Hapa ni Kigamboni, mwongozo upande wa bahari. Leo nimekuja kuwatangazia hii beach plot inauzwa kwa bei ya shilingi bilioni 1 na milioni 700. Beach plot ya kichanga kama unavyoona. Beach plot yetu ile pale. Umeona ule ukuta? Eneo ndo linaanzia pale. Nitakupeleka ili uweze kujionea vizuri zaidi mpaka kule. Hii ni reserve. Hii unaiona hapa ni reserve ya bahari. Eneo linaanzia pale, lina ukubwa wa eka 2. Beach plot yetu ndio hiyo hapo. Unaponunua eneo lile, hii sehemu ya mbele yote hii hapa inakuwa ni ya kwako. Wewe ndio unamiliki mpaka mbele huko. Lakini eneo lililopimwa rasmi kabisa linaanzia pale kwenye ukuta unauona huo. Hilo ndio eneo lenyewe. Twende kwenye eneo ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona? Eneo letu linaanzia mwanzo wa ukuta kule, inakuja mpaka mwisho wa ukuta huku. Eneo ni hili hapa. Ile eneo lina ukubwa wa eka 2. Eneo lapatikana Kigamboni Mwongozo, Dar es Salaam. Eneo hili linauzwa bosi wangu kwa bei ya shilingi bilioni 1 na milioni 700. Eneo limepimwa tayari, lina hati miliki kutoka Wizara ya Ardhi. Kwa wale ambao mnahitaji eneo la makazi, mnahitaji kuweka hoteli, mnahitaji kujenga apartment, lakini pia mnahitaji kukaa mazingira mazuri yaliyotulia, eneo hili hapa. Eneo letu hili kama unavyoona, vijumba vyote vipo ndani ya eneo. Kuna kijumba kingine hichi hapa, kingine hichi hapa kama unavyoona. Eneo ni kubwa sana, lakini pia linatizama barabara ya mtaa. Eneo linatizama barabara mtaa. Hii ni beach plot number 1 yenye ukubwa wa eka 2. Unaipata kwa bei ya bilioni 1 na milioni 700 za Kitanzania. Lakini pia tajiri, kama unahitaji kuziona video zangu ndefu, njoo kwenye YouTube yangu pale, ka subscribe Dalali Michael Kigamboni, utaziona kazi zangu za nyumba, viwanja, mashamba, beach plot pamoja na magodauni. Tajiri, usikiapo tangazo hili mjulishe na mwenzio. Kama unavyoona neighborhood ya mtaa, mtaa mmoja mzuri sana, na ile ndio barabara nitakupeleka ukajionee vizuri zaidi. Eneo ni hili hapa, eneo ni kubwa sana. Yes, eneo kama unavyoliona, eneo linaishia hapa kwenye hizi beacon. Kutoka hii beacon mpaka kwenye ile nguzo kule, hiyo yote ni eneo la barabara. Kwa hiyo eneo letu ni hili ambalo limepimwa, limeachwa reserve ya barabara, lakini pia limeacha reserve ya bahari. Kwa hiyo unapomiliki eneo hili hapa tajiri, unamiliki mpaka reserve ya bahari kule mbele. Eneo ni hili, lina ukubwa wa eka 2. Kama unavyoona, umeona eneo letu hili? Eneo zuri sana, eneo ni kichanga kitupu. Na hapa nakutoa nje ya eneo letu ili uweze kujionea neighborhood. Majirani wapo kutosha kama unavyoona kule. Umeona majirani hawa? Majirani wapo wa kutosha. Neighborhood ya mtaa, mtaa mmoja mzuri. Kama unavyoona bosi wangu, mtaa ni mzuri sana. Utaponunua hapa tajiri, unaishi jirani na makazi ya watu. Umeona? Hao wote ni majirani hawa. Hilo hapo pia ni gorofa hilo. Miti imezuia kutokuonekana gorofa letu hili hapa. Hilo hapo ni gorofa. Mtaa ni mzuri kama unavyoona. Kigamboni mwongozo upande wa bahari. Karibuni na asanteni sana.